Bima ya afya ya SHA ikiendelea kutekelezwa nchini baada ya uhamiaji kutoka kwa bima ya afya ya awali ya NHIF. Sasa tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNHCR imeshinikiza Wizara ya Afya kufanya ushiriki wa umma katika mchakato mzima ili kupata uelewa zaidi wa changamoto zinazokumba wananchi wanaosaka huduma za afya na kuhakikisha hakuna yeyote anayenyimwa huduma hizo.
The Commission therefore calls on the Ministry of Health in conjunction with county governments to engage in public participation and awareness as well as inclusion in the transition exercise from NHIF to SHIF and urgently address the challenges faced by members of the public, including prioritizing the vulnerable groups to ensure no one is denied medical services. We further emphasize that the governments at both levels should fast-track interventions aimed at eliminating direct out-of-pocket payment at point of use for essential services in line with the Kenya Health Financing Strategy 2020-2030.
Tume hiyo pia ikitaka masuala ya afya ya kiakili kupewa kipaumbele katika mahospitali na pia maeneo ya kazi, hasa ikizingatiwa hali ngumu ya kiuchumi nchini, ikitaka vifaa vya matibabu kuwa katika hali nzuri kurahisisha huduma bora kwa wananchi.
Cases of underserviced hospital equipments and other equipment lying unused in counties continue to cripple the enjoyment of the right to health. Mental health is becoming a national concern, especially in the ensuing tough economic times. The Commission welcomes the launch of the National Guidelines on Workplace Mental Health Wellness to provide for screening and recovery process for affected persons. The period under review was also not without the disruption of services through medical practitioner strikes over collective bargaining agreements. These strikes not only impact on the lives of patients, but also on their families, many of whom may not be able to afford private hospitals' medical care.
Aidha, katika ripoti hiyo, tume hiyo katika kipindi cha miezi 18 iliyopita, kwa mujibu wao, Wakenya wengi wameangukia mikononi mwa watekaji nyara, kutoweka, kukamatwa na polisi na hata mauaji zaidi.
1,376 arbitrary arrests, as well as 610 cases of injuries from June 18 to November 2024. These injuries were sustained in the course of the demonstrations and ranged from deep fractures, bullet wounds, soft tissue injuries, and inhalation of tear gas. Most of the injuries were inflicted by the security officers against protesters.